Saa 6 dhuhuri, karibu kwenye jarida ambapo unafahamu kwenye kipindi hiki tunayazungumzia na vile vile kuyadadavua masuala mbalimbali ambayo yanafungamana na taifa hili. Leo hii tukitaka kuangazia muhimu ama uhamasishaji wa siku ya watu wenye kuishi na ulemavu wa ngozi. Ni hatua gani ambazo zimepigwa? Ni wapi ambapo bado mianya inafaa kuzibwa? Na je, wale ambao wanaishi na ama kuishi na ulemavu huu wa ngozi wamekuwa wakiishi maisha yapi hasa? Kwa sababu tutakuwa tukizisikia baadhi ya hadithi zao hadi kufikia katika baadhi ya zile taaluma ambazo wanazifanya katika taifa hili la Kenya. Karibu sana. Mimi naitwa Suleiman Yeri, karibu tufunzane na vile vile kuweze kuelimishana kuhusiana na masuala haya yanayofungamana na ulemavu wa ngozi kwa kulengana na ile siku ambayo huadhimishwa kila tarehe 13 mwezi Juni mwaka 2024. Karibuni sana studioni.
Asante sana.
Naam, nipo naye James Makanda ambaye ni kutoka Africa to Africa Mediation na vile vile pia ninaye hapa tabibu James Mayei kama sijakosea. Ama nimesemaje James?
Moyae.
Moyae.
Yes.
James Moyae. Karibu sana James. Tuanze na wewe James Moyae ambaye ni tabibu katika taasisi ya kitaifa ya Kenyatta hapa nchini Kenya. Umejipataje kuwa tabibu? Maanake wengi wanajiuliza tabibu hawajawahi kuona labda katika hospitali hizi nyinginezo, na labda kama kwenye taifa hili la Kenya kwa takwimu, mko wangapi ambao mna ulemavu wa ngozi ambao ni matabibu hapa nchini Kenya?
Nashukuru sana Suleiman kwa nafasi ya kuwa katika mjadala huu na nasema asante tena.
Karibu.
Mimi ni daktari katika hospitali kuu ya Kenyatta na safari yangu ya kufikia pale ilianza kitambo nikiwa shule ya sekondari ambapo nilisomea Thika School for the Blind. Nikawa pale kwa miaka 4. Nikiwa pale nikachaguliwa kama prefect wa medical and sanitation. Na nikiwa pale nikawa jukumu langu ni kuangalia mambo ya usafi wa shule, choo na mabweni, na zaidi ya hao pia nikawa na nafasi ya kuangalia wale ambao wana magonjwa madogo madogo, kwa mfano homa, tumbo, vitu kama vile. Nikapewa madawa kwa mfano Panadol, Actos, madawa ya kuosha vidonda, ingine ilikuwa inaitwa iodine of tincture. Namna hiyo nikawa na lot of interest wakati ule ikaniingia kabisa. Alafu nilipomaliza secondary, hata nikiwa pale nikawa na interest sana na biology. Nilimpenda mwalimu wangu wa biolojia na nikaweza kufaulu sana, hata sikuwa ninasoma. Akifundisha pale kwenye blackboard ninashika tu, hata si revise, inakuwa ya kwamba ninaenda hata kufundisha watoto wenzangu. So nilipomaliza tukaenda kwa district headquarters kutafuta college ile mtu ataenda. Alafu initially nilikuwa nataka kufanya mambo ya tourism. Alafu nilikuwa nataka niende Kenya Utalii College niwe hotel manager. But nilipoenda wakati huo ninatoka pande ya Kajiado, nikaenda Kajiado district, nikapata kwamba Utalii College hawana stand yao pale. Kwa hivyo sasa ikawa nitafute any other course. Nikafikiria maybe niende hospitali nione what is being offered there. Nikaenda alafu nikapata nimequalify karibu course zote. Nikaona course moja inaitwa clinical medicine na sikuelewa hiyo ni nini. Sasa nikasema hii sababu naona jina medicine, wacha niende nifanye interview. Nikaingia ndani, wakaniuliza, fulani, unataka kuwa clinical officer? Nikamwambia ndiyo nataka kuwa. Na kwa akili yangu sijawahi ona hata mtu anaitwa clinical officer, sijawahi sikia kitu kama hiyo. Sasa na my brother mwingine anaitwa Alex alikuwa ameni advise akaniambia ukienda kwa interview usiwahi sema hujui chochote. Sasa nikawa katika ile changamoto, ninataka kuwa clinical officer na sijui clinical officer ni nini. Sasa nikafikiria very fast. Nikawaambia, wakaniuliza who is a clinical officer kwa kimombo. Clinical officer ni nani? Nikawaambia clinical officer is a person mandated to take care of people's health in a hospital setup like this one. So it was a very broad definition. Na kumbe kweli nilikuwa right. Baadaye ndio nilipoenda shule nikagundua kumbe nilijibu vyema. So kutoka pale nikaenda Port Reitz, Mombasani, nikasoma huko kwa miaka 3 na nikanawiri sana sana. Alafu nikafanya kazi, nikafanya internship Machakos General Hospital. Kutoka pale nikaenda kufanya kazi Marsabit Hospital. Nikafanya pale mwaka moja, na nikiwa pale watu wa huko walinipenda sana sana sana. Nafikiri tu ni favor ya Mungu. Nilipomaliza mwaka moja nikauliza transfer kurudi Kajiado, nikapelekwa Kajiado. Nikafanya pale kwa muda mrefu, nikarudi shule, nikafanya specialization ya mambo ya ngozi na hata kifua. Alafu nikarudi tena Kajiado, nikawa in charge wa hiyo program ya TB and leprosy katika county, katika district, wakati huo zilikuwa zinaitwa district, katika district mzima, na nikafanya kazi kwa uadilifu sana mpaka nakumbuka wakati mmoja tulipewa a trophy of being the best.
Mlizawadiwa.
Tulizawadiwa kwa kuwa district bora sana katika South Rift. Na nikafurahia wakati huo, nikaendelea pale nikafanya kazi. Baadaye nikaandika barua ya kuuliza kazi Kenyatta. And incidentally wakaniita interview, nikaenda, hakuna mtu alinisukumia, nikaenda kwa panel, nikaulizwa maswali. After 8 months barua nikapata, nika join Kenyatta. Kwa hivyo kwa sasa niko Kenyatta katika department ya kifua, nina handle magonjwa ya asthma kwa sasa. Kwa hivyo ninashukuru kwamba nimeweza kupiga hatua kubwa katika maisha yangu ya kazi ya udaktari.
Ndio.
Asante sana.
Umeiweka ikawa tu nywe, imekuwa rahisi sana kusonga kwenye safari hiyo, lakini nitataka kufahamu imekuwa rahisi kivipi haswa katika kusonga kwenye safari hiyo yako, lakini nimuhusishe pia James Makanda. Kulingana na daktari, maisha yake ya kutafuta riziki ama kuanza maisha yake ameyafanya kidogo imeonekana kwa uwepesi. Je, hali iko hivyo alivyoiweka ama unadhani tumetoka mahali na saa hizi tunaweza sema tunaelekea mahali pazuri?
Kulingana na daktari jinsi anaeleza, watu wanaweza fikiri ni rahisi, lakini ukweli ni kwamba kuna changamoto kubwa sana ambao wanayapitia, na ndiposa sisi kama mashirika huwa tunajitokeza ili kuweza kuhamasisha community kuhusu ya kuweza kukubaliana na kuweza kujiendeleza na kuweza kufanya mambo yote pamoja.
Ndio.
Mfano ni kwamba mbeleni ilikuwa ngumu sana kuweza kuwaajiri ama kuwahusisha wenzetu kwa mambo ambayo tunayoyafanya ya kimsingi. Lakini wakati mashirika ambao wanahusika na kuhamasisha walianza kujitokeza kwa wingi, na ni wakati huo ndio tulianza kuona kuna hatua ambazo zimeanza kujitokeza kwa sehemu zote za kiserikali, kwa mashirika, hata kwa kuanza kuajiri kwa nafasi za kazi pia ikaanza kupatikana. Ile kitu ambayo daktari ameongea ni ukweli ya kwamba pia inatokana na familia. Na unaona sana kama mashirika tunaanzia mtu akiwa bado mdogo, ili kwamba familia iweze kukubaliana ya kwamba hata huyu mtu akienda kwenye shule anaweza akafanya kama watu wengine.
Ndio.
Na hapo ndio tunaanzia, hatuanzi mtu anapokuwa mkubwa, tunaanza mtoto akiwa bado mdogo, tunaongelesha mpaka familia ya kwamba ni mzuri watu kujitokeza na kuwapeleka watu shule ili kwamba wakaweze kujisimamia siku ya usoni katika maisha.
Wafula, nizungumze nayo ukiwa kwenye mtandao wa Zoom. Hali ikoje? Hali imekuwaje kwako? Manake nafahamu kwamba haijakuwa rahisi, lakini sasa hivi wewe ni mmoja wa wahasibu wakuu katika shirika la NCPWD humu nchini. Hali imekuwa vipi?
Asante sana kwa Kwa hii na kwa ya kuhusu albinism au MFA. Wakati nilikuwa mdogo, ya changamoto ya kudharauliwa na watu shuleni na pia kutochukuliwa kama mtu ambaye ni mtu wa tutasema sijui kawaida ama nini. So kwangu ilikuwa ni changamoto pia kwa kusoma kwa ubao, kwenda kule karibu na ubao ilikuwa ndio naenda karibu nayo, nakaa mbele karibu na ubao, lakini kuona sioni. So ilikuwa inabidi nitumie monocular device. Wakati mwingine mwalimu akishamaliza nichukue notes niandike polepole, ama nichukue kitabu ya jirani niandike polepole. Hiyo journey haijakuwa rahisi ili kufika mahali nimefika, lakini kutoka kwa support ya familia, vile James wa Africa to Africa amekuwa akisema, baba na mama wana play a big role when it comes to kusaidia watu walio na ulemavu wa ngozi ili kujipatia sijui itasema ni nguvu ama kujipatia pride ya kuwa persons with albinism nyumbani. Na hivyo hivyo nikasoma nikamaliza na hizo changamoto, nikaenda sekondari nikamaliza, na sasa mimi ni mhasibu mkuu katika National Council for Persons with Disabilities, na pia watu wengi they are looking up to me kwa sababu ya the milestone nime make, lakini haijakuwa kwangu peke yangu, as in kwa effort yangu peke yangu, imekuwa kwa usaidizi ya watu wengi including most importantly ama tuseme hususan familia.
Asante sana Wafula, umezungumzia nukta nzuri sana ukizungumzia hasa umuhimu wa familia katika hali hii. Daktari James, nirudi kwako. Familia imejitokeza kama kiungo muhimu sana, lakini nikiangalia umri wako ni kwamba ni wakati ambapo kulikuwa na unyanyapaa mkubwa sana, hususan tuseme katika jamii hata ya Masai, kukubali kwamba kuna mtoto ambaye amezaliwa na ulemavu wa ngozi. Toka katika jamii kama ile ama jamii nyingi ambazo mwanzo zilikuwa hazikubali, zilikuwa zikisema labda hii ni uchawi ama hii imesababishwa na kukosa kwa mambo fulani fulani, ambapo hata jamii ingejipata kama inatengwa kabisa. Hali ilikuwaje kwako wewe wakati ule ulipokuwa ndio unakuwa hadi kufika katika sehemu hii leo wewe ni daktari katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta?
Nashukuru. Kama vile mwenzangu amesema kuhusu familia, familia ni muhimu sana katika kumotivate watoto ambao wako na disability in general across the board. Na kwa familia ama kwa jamii ya Wamasai, kwa miaka mingi wamekuwa na challenge ya kutokubaliana na disability. Wakati mtoto anapozaliwa zamani kwa culture ya Wamasai ambaye haeleweki, pengine severe disability, alikuwa anatupwa.
Ndio.
Na hata watoto ambao walikuwa wanazaliwa with albinism ama ulemavu wa ngozi pia walikuwa wanatupwa. Na ndio maana hata wakati huu wa leo ukijaribu kwenda kwa hizi community, nomadic communities, Waislamu, Wasomali, hawa ambao wanaenda from place to place, utakuta watu walio na albinism ni wachache, kwa sababu huwa akizaliwa anatupwa.
Ndio.
Kwa hivyo hata kwa Wamasai walikuwa wanafanya namna hiyo kwa miaka mingi, sababu wanaona pengine hii ni laana, hii ni kitu ambao si ya kawaida, na wanaogopa. Na kwa hivyo kwetu, kwangu mimi na wazazi wangu, nawashukuru sana kwa sababu sisi tulizaliwa tukiwa mandugu watatu ambao wako na ulemavu wa ngozi. Kuna ndugu yangu mkubwa anaitwa Sapunyo, mwingine anaitwa Alex na sasa mimi.
Na wakati tulipozaliwa, na kulingana na historia vile naambiwa, kulikuwa na hiyo kutokueleweka kwanza.
Ndio.
Wazazi wanafikiria hapana, huyu baadaye atabadilika akuwe mweusi. Watu wanamkejeli, wanasema hapana, mama alienda na wazungu, kitu kama hicho. Lakini wazazi wangu walijikakamua na wakaweza kutulea mpaka tukafika pale tulifika. Kwa hivyo hiyo support system ya wazazi ni muhimu sana. Na zaidi ya hayo, hata zaidi ile encouragement ya wazazi kwa mtoto ambao wako na ulemavu. Kama vile nilikuwa nimesema mbeleni ya kwamba mtoto yoyote ambaye ako na ulemavu hana limit. Anaweza achieve chochote kile ambacho anataka ku achieve kwa maisha kwa sababu ya motivation. I don't know encouragement inaitwa nini na
Ndio. Kuwapa shime, kuwapa hamasa.
kupewa hiyo shime. Ukimpatia mtoto shime hata akiwa na ulemavu wa aina gani ataweza kufaulu. Vivyo hivyo hata watoto wa kawaida unapompatia shime katika masomo utakuta anabobea. Lakini usipompatia shime unakuta analegea, analemewa. Kwa hivyo kwa maisha haya ni muhimu kupewa hiyo shime, kupewa hiyo encouragement and support. Kwa hivyo kwa sisi tulipata hiyo encouragement from our parents na kutoka pia siblings ama wale ambao tumezaliwa pamoja nao wametushikilia sana. Hiyo support ndio muhimu sana katika maisha. Na ningependa hata ku mention sana, sana dada yangu mwingine anaitwa Paris Naisenya ambaye alinipenda mpaka leo sana. Na nakumbuka nikiwa mtoto nilikuwa kama mtoto wake sababu yeye ndiye mkubwa kidogo. Nilipoenda shule anahakikisha ananifuatilia kwa karibu sana. Nilipoenda boarding alikuwa anakuja kuniona. Mpaka wa leo ananipenda, yeye ndiye ni kama mama yangu. Kwa hivyo nasema kuhusu hiyo support system. Hata hivyo wakati nilipokuwa primary school class 1 mpaka class 3 nilikuwa sawa kwa sababu masomo sana ilikuwa kwa vitabu, ilikuwa rahisi sana na nilikuwa napita na kuja 1 2 3, hakukuwa na mambo mingi sana ya kuandika kwa blackboard. Nilipoenda class 4 nikapata blackboard iko mbali, nikawekwa kiti cha mbele lakini sikuwa naona. So kwa sababu sikujua kwamba napaswa ku express my challenges, nikawa tu siko serious na masomo. Kama ni kuandika, wakati wengine wanaandika, mimi nina scribble. Mpaka watu wanasema, "Huu unaandika kama daktari." Na kumbe si kupenda kwangu, ni kwa sababu sioni. Ikawa sasa kutoka hapo class 4, 5, 6 nilikuwa nakuja wa mwisho, second last. Hakuna kitu nilikuwa nashika. Nikaendelea hivyo hivyo kufika class 6, kuna ndugu yangu anaitwa Amos Sentero akaona huyu kijana wetu anapotea. Yeye alikuwa Kajiado na kuna shule ambayo ni special school. Akaongea na wazazi wangu kama wanaweza kubali niende pale. Nikapelekwa kule nikiwa class 6. Sasa headmaster akaandika nilikuwa class 6. So class 7. Kwa hivyo nikienda pale ilikuwa ni kawaida ya kwamba lazima urepeat. So mimi nikapelekwa class 7 kurepeat. Na sikusema nilikuwa class 6. So nikaenda class 7 nikakuta sishiki chochote. Wanafanya revision ya class 6, sishiki.
Class 8.
Alafu so ni around 1986.
Huu ni mwaka gani?
So nilipoenda pale, nilipofika class 7 pale nikawa sishiki chochote, lakini sasa shule ikawa na hiyo support sababu ni special school. Wakaona niko na challenge ya kuona, ndio sasa nikawekwa karibu sana na blackboard. Alafu nikajaribu kuonyeshwa vile ya kuandika, hata kuandika sikuwa najua kuandika. Hesabu, mathematics book, nilikuwa nina scribble tu, sikujua ati mtu anachora katikati, unaandika vizuri, unapanga, sikujua kabisa. Hiyo muhula wa kwanza nikaja karibu mwisho kabisa. Kwenda jioni nakuta watu wanafanya revision, kuna homework, kuna preps, sijawahi ona kitu kama hiyo. So the second term ndio nikaanza sasa kusoma, na niliposhika laini vizuri nikakuja katikati.
Ndio.
By the time nilikuwa natoka class 8, I was number 3 in that school. Kwa hivyo hiyo support system Ni muhimu sana kwa watoto.
Ndio.
Ni muhimu sana watu wakuwe encouraged, waambiwe kwamba it is possible you can make it despite your challenges. Thank you.
Amezungumzia sana swala la elimu, hususan elimu jumuishi, inclusive education.
Yeah. Yes, sir.
Je, elimu hii ikiwa jumuishi, ambapo tumeona kwamba kuna shule zile ambazo ni maalum kwa ajili ya watu ambao wana ulemavu wa macho, kwa sababu hiyo ndio imesaidia wengi sasa hivi kufikia ndoto zao.
Yes. Yeah. Yeah.
Unadhani kipi cha kufanywa ili kuhakikisha wote wanapata elimu bora na jumuishi, kuhakikisha kila mtoto bila kujali hali yake anapata elimu ambayo ni bora?
Kama vile nilivyotanguliza hapo mbeleni kusema, tunapozungumzia kuhusu elimu tunaanza bado kwenye familia.
Ndio.
Kwa wazazi wengi kwa sababu ya kuhofia usalama ya watoto wao, wengi hawajakubali hata kuwatoa kwanza watoto nje. Na ndio maana nikazungumzia kwamba sisi kama mashirika tulianzia kwenye nyumba, ya kwamba kuna nafasi nzuri ya kuwatoa watoto nje, ya kwamba kuna na fursa mzuri kama ya masomo, ya hospitali, ya matibabu, sehemu tofauti. Na ndiposa tulianzia hapo na wakaanza kukubaliana na sisi ya kwamba kuna umuhimu huo, kwa sababu kama daktari yuko hapa ni mmoja wa kielelezo ya kwa wale watu ambao tunaweza sema wamefaulu kupitia elimu. So wakati tunapohamasisha familia, kuna wale watu ambao tunatanguliza na kuambia kwamba kama daktari na watu wengine ambao wamefaulu kupitia elimu, si kwa sababu ya mambo mengine. So now kupitia hiyo inatusaidia kabisa kuweza kupata na fursa mzuri ya kuweza kuelezea familia. Na ukweli ni kwamba serikali inajaribu sana na mashirika mengine kujitokeza mahali ambapo kunahitajika usaidizi. Mashirika yanasaidia na serikali pia inatokea, inaweka mkono kabisa, kwa sababu unapoenda hata kwa shule za serikali utapata kuna na sehemu kabisa ya kwamba wametenga vile ya kuwashughulikia, na unapata kwa muda kama na huu kuanzia 2010, tangu constitution mpya iliyopitishwa, utapata ya kwamba kuna vitengo mpya, vitengo ambazo ziliweka ndani ambapo zinampea kila mtu nafasi, haijalishi jinsia, haijalishi wewe ni mlemavu, haijalishi wewe ni nani, ya kwamba inatupea haki kama mwanadamu ya kuweza kupata nafasi ya kusoma. So hiyo ndio ilitusaidia sana ya kwamba tunaweza kuhakikisha kwamba na yule mtu hana uwezo wa kuenda aidha ya kupata vitabu, tunahamasisha sana ili kwamba kila mtu aweze kupata facilitation ama jinsi ya kuweza kwenda kwenye shule. Na ukweli ni kwamba sahi kabisa watu wanajitokeza, na hata umati wa watu kabisa unaona wana support. Hata ukiweka tu sehemu ya kwamba kuna mtu ambaye anahitaji school fees kwa sababu hakuweza na uwezo, hana uwezo wa kwenda kushule, unapata hata umati wa watu, kwa sababu kwa saizi watu wameelewa na wameanza kuiembrace, unapata ya kwamba kuna impact kubwa ambayo imefanywa kupitia mashirika na serikali kuhamasisha watu kwa shule na kwa hospitali na kila sehemu ya ambao wanatakikana kupata usaidizi.
Naam.
Ukweli ni kwamba kuna progress ama kuna hatua ambayo imechukuliwa ama imefanywa na kupitia uhamasishaji. Hata media pia imesaidia, kwa sababu pia kwa mitandao ambayo iko siku hizi unapata kabisa watu wana hiyo information. Kitambo watu hawakuwa na information, lakini kwa sasa kwa sababu kuna hizo information ya kwamba tuna haki sote ya kupata elimu, unapata at least kuna ile hatua ambayo imefanywa.
Ndio.
Yeah.
Nimhusishe Wafula. Wafula, umuhimu pia watu wenye jamii hii ya ulemavu wa ngozi wana uhitaji wa vifaa muhimu kama vile tuseme braille machine zile ambazo zinatumika katika kuandika pale shuleni. Pia wengine wanahitaji miwani. Unadhani kama shirika la NPCWD ambalo linasimamia jamii ya watu wenye kuishi na ulemavu humu nchini limepiga hatua gani hasa kwa kumwangalia mtu ambaye anaishi na ulemavu wa ngozi?
Kwa National Council for Persons with Disabilities tuko na program ya Albinism Program, Albinism Support Program. Na kwa hii program kuna vitu kadhaa ambazo tumetenga, wacha nitumie neno hilo, kwa watu ambao wanaishi na ulemavu wa ngozi. Mojawapo na ya muhimu zaidi ni sunscreen lotion. Yeah?
Kwa sababu changamoto ambayo tunapitia kama watu walio na ulemavu wa ngozi ni haswa mbili. Mojawapo ni ya ngozi kwa sababu ya kuchomeka na miale ya jua, na ya pili ni ya macho, ya kutoona vizuri. Lazima tukaribie karibu zaidi ili tupate kuona ama kusoma. Kuja kwa changamoto ya ngozi, tuko na program ya kununua sunscreen lotion ambazo zinawekwa kwa hospitali zote, especially the county referrals zote in the 47 counties. Na watu walio na ulemavu wa ngozi wanaweza enda pale wachukue mafuta ili wajipake kujizuia ngozi yao kuchomeka na miale ya jua. Ya pili na pia ambayo ni ya muhimu ni program ya macho. Tuna hiyo support ya macho kwa watu walio na ulemavu wa ngozi ambayo tunajaribu kufanya karibu kila mwaka. Kama mwaka uliopita tumekuwa tukifanya monocular device. Monocular device ni device ama yes, ni device ambayo ukiwa karibu, tuseme we ni mwanafunzi uko shuleni na umeketi hapo mbele karibu na ubao, lakini bado hauoni, unachukua hiyo monocular device unatumia kuleta vitu ambazo zimeandikwa kwa ubao karibu, na inakusaidia kuona. Ndio itakusaidia kuona na kuandika, lakini hautakuwa unabaki nyuma zaidi kama vile hautakuwa na hiyo monocular device. Ya pili, kwa macho tuna provide pia miwani. Mwaka huu, this financial year, tumekuwa tukipatiana miwani kwa watu walio na ulemavu wa ngozi ndio wapate kuona. Miwani haita correct 100% ndio mtu akuwe na 20/20 vision, mtu ambaye yuko na ulemavu wa ngozi, lakini inasaidia ku.
Naam, bila shaka tutarudi baadaye pia kuzungumza na Wafula kuyafahamu kwa kina, manake pia bajeti ya mwaka huu inakuja na mabadiliko kadhaa kuhusiana na masuala hayo ambayo yanaendelea kuhusiana na vile vifaa ambavyo vinatumika na watu wenye kuishi na ulemavu ama watu wenye ulemavu. Je, bidhaa hizi zikiwa zitaongezewa ushuru zitakuwa na maana gani kwao? Inabidi pia wao wahakikishe kwamba wanaingia mfukoni zaidi, itakuwa inawaumiza ama itakuwa inahitajika kuwekwe kiwango ambacho kitaweza kuhimiliwa na wao pia. Tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuangazia masuala mengineyo yanayofungamana na watu wenye ulemavu wa ngozi.